Mtazamaji, viongozi wa kaunti ndogo ya Mwea kaunti ya Embu wameitaka serikali kuharakisha shughuli ya kutoa hati miliki kwa maeneo ya Karaba, Riakanau na Makima. Aidha, wamedai kuwa ardhi hiyo ambayo ilikuwa kati ya zilizonyakuliwa na mabeberu kabla ya kutolewa kwa wananchi almaarufu Crown Lands iligawanywa miaka 40 iliyopita, ila waliofaa kunufaika na ugavi huo bado wanaishi kama maskwota.
Pewa mashamba na late president wetu Kenyatta 1975 ndiye alifanya presidential decree ya Mwea iwe crown land, na akasema wananchi wagawiwe kichaka. Kuna mtu, hakuna ukoo, hakuna kabila inastahili kwenda kotini kuzuia title deed za Mwea, kwa sababu hii ilifanywa na county council government na ikamaliza, na mimi mwenyewe nika approve wakati ya Chesoni Commission ilipokuja Embu 1995.
Tarehe 1 mwezi wa 8 mwaka huu, wale watu wako Mwea wote wote tutaenda zote mpaka pale kwa District Land Adjudication Kiritiri, twende tukachukua title deed hapo. Tutafanya maandamano ya magari na miguu na bodaboda kutoka hapa kwenda kina Kiritiri tukauza title deed gavana.
Adjudication ilifanywa 40 years ago. Why have these people not got their titles?
Shamba ilipogawa 1978 to 1980, watu wengine walijigawia mashamba wakapea watoto yao, hata wengine hawajazaliwa, na watu wetu wakaingia kwa hiyo mashamba wakati waliona hakuna mtu wako kwa hiyo shamba, na ndio hiyo mashamba inaitwa matangi. Tunasema matangi, naye yule mtu wako kwa hiyo matangi, hiyo shamba apewe title kwa sababu amekaa hapo kwa muda ya kutosha, over 40 years.
What sort of law are we using that denies people their basic rights? Unasema watu wa Mbeere wamekataa. The people that are seated here have been here since in the 20s. Some people came here, it is their grandfathers who came here 1920, in the 1920s, almost 100 years ago. And this adjudication was done 40 years ago. Who can be in the way of those people getting their rights? So government needs to look at this thing. President needs to get involved.